Bwana ni mwema, mradi umefika lazima ubarikiwe. Haleluya.
Amen.
Simsalimie tu jirani yako kwa ajili yako, msalimie tu kwa ajili yako. Haleluya. Nami nisalimie walio karibu hapa. Amen. Amina. Fanya hivyo. Amen. Walio pande huo mlisamazi yetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka tu leo tusome kutoka katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza. Galatians chapter 3 verse 1. Amen. Kama umeipata tunaweza kusoma pamoja. Inasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Amen. Nazungumzia leo, nani mchawi wako? Haleluya. Nani mchawi wako? Who is your witch? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa Mwafrika unaelewa sana mtu anayeitwa mchawi, kwa sababu tuko nao. Wengine ni wazazi wetu, wengine ni majirani zetu, wengine ni watu tunaowajua. Wachawi tuko nao na tutakuwa nao hadi Kristo arudi. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo nauliza, nani mchawi wako? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uchawi mahali uko kuna kitu kimoja, nacho ni kusorota kwa maendeleo. Yaani kinyume na uchawi ni baraka. Mahali ambapo kuna uchawi kuna kusorota maendeleo. Lazima walio juu watashuka, wanaojaribu kuinuliwa watarudishwa nyuma, wale ambao milango yao inafunguka wataona imefungwa, kwa sababu mchawi ni adui wa maendeleo, na mahali upo hautaona maendeleo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Paulo akauliza Wagalatia, enyi Wagalatia msio na akili, nani amewaroga? Haleluya.
Amen.
Nafikiria hakukuwa kumekosekana maneno mengine ya Paulo kutumia, ni atumie neno hilo. Alijua anachozungumza, kwa sababu kuna kitu kilikuwa kimetendeka kwa Wagalatia. Alipowawacha si mahali wapo, aliyohubiria si hawa ambao sai wako. Walianza kiroho, wanamalizia kwa mwili. Walianza juu, wanamalizia chini. Mambo yamebadilika, naye akajua haya ni kwa sababu ya uchawi. Mtu amerogwa hapo. Bwana asifiwe sana. Kama hawasongi mbele vile aliyoacha, basi wamerogwa. Bwana asifiwe sana. Ndiposa akauliza, enyi Wagalatia msio na akili, nani amewaroga? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambaye Kristo amedhihirishwa mbele yenu, amesulubishwa. Je, mlianza katika roho na mnamalizia katika mwili? Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu hakukuwa na maendeleo aliyokuwa anatarajia. Hawakuwa wamefika au wako mahali aliwaacha. Alitarajia wao wako mno, lakini disappointment, wako chini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchawi mkubwa wa maisha ya mtu ni yeye mwenyewe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema mchawi mkubwa wa maisha ya mtu ni yeye mwenyewe. Wewe ndio mchawi wa maisha yako wa kwanza. Ndiposa tunaweza kuongea wengine kama, lakini you are the witch number one. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sisi huwa tunajiroga wenyewe, ndiposa wengine wachukulia hapo waendelee. Amen.
Amen.
Mambo tunayofanya yanaweza kufanya maendeleo yaliyokuwepo maishani mwako yakaisha. Yanaweza kufanya milango iliyokuwa imefunguliwa ikafungwa. Inaweza kufanya mahali ulikuwa umekuwa umefika juu ukashuka. Mambo unayofanya mwenyewe, wewe ndio mchawi wa maisha. Haleluya.
Amen.
Wakati ambapo unaanza, jambo la kwanza, wakati ambapo unaanza kunena uongo, hasa kudanganya watumishi wa Mungu, wajiroga mwenyewe, wajiroga mwanangu. Haleluya.
Amen.
Yaani kwa akili zako timamu unasimama mbele ya mchungaji na unajua kabisa yale unayozungumza ni uongo, na unazungumza uongo kwa akili yako timamu. Haleluya.
Amen.
Wajiroga, nasema wajiroga. Amen.
Amen.
Katika Matendo ya Mitume sura ya 5 tunapata jambo lilotendeka na linatendeka kwa mtu na mkewe. Haleluya.
Amen.
Waliitwa Anania na Safira, wameuza shamba lao. Amen.
Amen.
Wakapata pesa, shamba ni lao, hata baada ya kuuza pesa ni zao. Lakini madhumuni ya kuuza wazilete mbele ya nani? Ya mitume. Yaani wakati huo watu walikuwa wanauza mashamba, wanauza nyumba, wanaleta pesa chini ya miguu ya mitume ili washiriki na wenzao, they share with others. Kwa hivyo wao wakauza, na siku hiyo hawakuja kanisani kwa pamoja. Haleluya.
Amen.
Simujipigie tu makofi wale ambao huwa mnachelewa. Mzee anakutangulia na wewe unakuja baadaye. Yatakukuta yaliyokuta nani? Safira. Siku hiyo hawakuja kwa wakati mmoja. Anania mume alitangulia, mke akawa anajiandaa nyuma, akafika na pesa akaziweka mbele ya nani? Ya mitume, kwamba hizi nimeuza shamba na hii ndio nimepata, wacha ikasaidia kanisa, wacha watu washiriki baraka hizi. Petro akamuuliza, hizi ndio zote ambazo umeuza? Akasema exactly, hizi ni zote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani uongo unaofanana na kweli. Amen. Just as simple as that. Akasema hii ni kila kitu. Petro akamwambia, mbona umeamua kumdanganya Roho wa Mungu? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwani kulikuwa na roho pale? Anania alikuwa anazungumza na Petro. Roho alionekana kweli? Hatumuoni, lakini yupo. Amen.
Amen.
Yeye alifikiria anamdanganya Petro, kumbe anamdanganya Roho wa Mungu. Na nasema, kwa nini umeamua kumdanganya Roho wa Mungu? Alipotumwambia vile, akaanguka na kafa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jamani, uongo unaua mtu. Siku hiyo kulikuwa na mambo mengi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna dhambi nyingi zilizokuwa zinatendeka, lakini mtu hakufa. Korintho wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa kwanza unasema kwamba habari zimeenea kwamba katikati yenu kuna zinaa, Na zinaa ambayo haijatajwa katika ulimwengu kwamba mtu awe na mke babake. Haleluya.
Amen.
Yaani kulikuwa na zinaa ambayo hata ulimwenguni iko, mtu kutembea na mke baba yake kule wa Korintho, lakini hakuna Mkorintho aliyekufa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio tungefikiria mtu angekufa, lakini mtu hakufa. Mambo walitenda mambo mengi watu yaliyo mabaya, lakini hakuna aliyekufa. Lakini aliyedanganya alikufa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inamaanisha uongo ni kati ya dhambi mbaya mno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uongo ni mbaya kuliko usherati. Uongo ni mbaya kuliko kuua. Uongo ni mbaya kuliko dhambi aina yote, kwa sababu walitenda watu hawakufa, lakini aliyesema uongo alifanya nini? Alikufa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo ambayo huwa tunafanya na yanaonekana ni madogo mno, yanaonekana si mbaya, yani unaona ni kama unaokoa jahazi, yani unajitetea kauongo kadogo si mbaya, hujui unajiroga. Haleluya.
Amen.
Nasema unajiroga. Mguse tu mwenzako, mwambie unajiroga. Mguse tu mwenzako, haleluya, mwambie unajiroga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kusinzia kwa ibada pia ni kujiroga. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pigie Yesu makofi mzito. Amen.
Amen.
Kwa hivyo dhambi zilitendwa nyingi, lakini mtu hakufa. Aliyedanganya alikufa. Wachungaji wamedanganywa mno. Yaani ni jambo la maana. Jua kwamba huyu unayenena naye uongo ana roho wa Mungu juu yake. Kwa hivyo ukimwambia uongo, si yeye unadanganya, unadanganya roho wa Mungu. Na roho akidanganywa umeisha. Haleluya.
Amen.
Kama ulikuwa unabarikiwa, baraka zinasimama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ulikuwa unaenda mbele, unaanza kurudi nyuma kimaisha. Kuna watu ambao maisha yao is in very bad shape kwa sababu kuna siku walinenea au walidanganya watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jambo lingine linalofanya ujiroge mwenyewe ni kumkula mpako mafuta wa Bwana, yaani kumnena vibaya mpako mafuta mchungaji, kasisi, yaani askofu wako unamnena vibaya, yaani umemkalia kibarazani kumsengenya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jamani, ukipata watu wanasengenya mchungaji, toroka. Haleluya.
Amen.
Kama huwezi kuwanyamazisha, kama huwezi kuwakanya, toroka, kwa sababu wanaponena hivyo wanaitisha hasira ya Mungu juu yao, na wewe usinywe kikombe chao. Toka katikati yao, toroka. Wanajiroga na wewe usiingie ukaanza kujiroga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kunena watumishi wa Mungu vibaya, kuwavua mbele za watu. Huenda yeye hayuko na asikii, lakini Mungu anayemtumikia anasikia. Haleluya.
Amen.
Nilipata ushuhuda fulani. Kulikuwa na mkutano ambayo askofu wangu fulani alikuwa ameenda amehudhuria kule Afrika Kusini. Na katika mkutano huo ulikuwa umekusanya wahubiri kutoka Afrika. Haleluya.
Amen.
Ilikuwa kongamano kubwa mno. Watu wametoka Nigeria, wametoka Kenya, wametoka nchi za Afrika kwa kongamano lile. Na mahali pale ukainuka mchungaji fulani kutoka Nigeria, akaanza kuzungumza kinyume na mwinjilisti Reinhard Bonnke. Bonnke mwenyewe hayuko, hata hasikii, hata hajui. Bwana asifiwe sana, kwamba ananena, ananenwa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakati ambako yule mhubiri aliinuka kuanza kuzungumza yasiyo juu ya mtumishi wa Mungu, juu ya mpaka mafuta wa Mungu, walishtukia anaanguka. Na alipoanguka mapovu yakaanza kutoka kwa mdomo, anakufa. Haleluya.
Amen.
Kisa na maana amemnena mtumishi wa Mungu. Yeye hayuko, yeye hajui, lakini roho aliye juu yake yuko pale. Naye akajaribu kumpigania mtumishi wake ambaye hayuko. Usiwahi kuzungumza juu ya mtumishi wako, awe mchungaji wako, awe mchungaji mwingine, muachie Mungu. Hata ukiona anatenda lisilofaa, huyo ni wa Mungu, muachie Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anayenena mtumishi wa Mungu anajiroga.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pia unaweza kujiroga kwa kuahidi Mungu kitu ambacho hutakifanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema unaweza kujiroga kwa kuahidi Mungu kitu ambacho hutakifanya. Yaani unajua vizuri hutakifanya na unaahidi. Pengine watu wana pledge. Haleluya.
Amen.
Na wewe pia hutaki kuonekana ni wewe ambaye huja pledge, na unaamua kupledge, na ndani yako unajua vizuri hutafanya, unajiroga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Mungu hana wakati na wapumbavu, kwa sababu anakuita mpumbavu. Kama unajua hutafanya kitu, usisimame mbele za Mungu ukasema nitafanya hivi na vile. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hasa watu wakiwa katika shida huwa wanasema mambo mengi, wanazungumza mambo mengi, wanawaza mambo mengi. Hata ukiwaza jambo moyoni mwako na unaweka ahadi moyoni mwako, mbingu inasikia, lazima utimize. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mwanamke alikaa siku nyingi bila mtoto, na katika shida hiyo na aibu hiyo akaamua kuahidi Mungu mambo fulani, kwamba Bwana, ukinipa mtoto nitamkuza katika kicho chako. I will bring him up in the fear of the Lord. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakika huyo atakuwa wako na nitakuwa mwaminifu kwako. Kile utakachonipata au utakachonipa nitatoa fungu la kumi. Niondolee tu aibu hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kweli Mungu ni mwaminifu. Hakuna kitu kilicho na nguvu kama ahadi, hasa unaahidi Mungu. Punde si punde, hayo mambo alikuwa anayazungumza mbele ya mchungaji, akimwambia mchungaji, yani Bwana akinipa mtoto nitamkuza katika kicho cha Mungu, nitamkuza katika heshima ya Mungu. Mchungaji akamwombea, na siku hazikupita nyingi, haleluya, mama akachukua ujauzito na akazaa mtoto, na alikuwa anamaliza muda mrefu, miaka mingi.
Amen.
Sasa alipozaa, haleluya, maadvisors wale ambao hawajui muujiza ulitoka wapi, wakafika wakamwambia, mtoto huyu umeteseka siku nyingi, hupati mtoto na umemzaa mtoto huyu anatafutwa, lazima umpeleke kwa mganga awekewe ulinzi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Awekewe irizi la kumlinda, yaani security. Amen.
Amen.
Huko nilikozaliwa huwa anasema security, wamwekewe security. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kweli mama na mumewe akasahau mtoto alimpata wapi, akampeleka kwa mganga. Mganga akafanya uganga wake, akawekwa irizi, akamleta. Haleluya.
Amen.
Wajua mambo mengi huwa mnafanya, lakini wachungaji hawajui.
Ukimfunga mtoto hirizi ndani ya nguo kwa kiuno, je, linaonekana? Atakuja nalo kanisani, lakini hatujui ana hirizi. In fact, tutaleta tumbariki mtoto na tunambariki, ni kumbe Mungu mwingine alitangulia. Yuko wapi? Kiunoni. Yaani aliyeahidi hakuyatenda, naye Mungu akamtazama akasema tutaonana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtoto akaanza kukua. Mtoto ni mzuri, afya nzuri, lakini anapokuwa tabia zikawa tabia ambazo hazieleweki. Mtoto ambaye alitarajia ampe amani, mtoto hampi amani. Hata kama umeficha wapi pesa, yani anazinusa kama mbwa mpaka azifikie. Mama na baba wakashangaa, huyu mtoto wa namna gani? Na vituko, wazazi wakilala ananyemelea kuwapiga chabu. Haleluya!
Amen.
Wanashangaa mtoto aina gani huyu? Yani hawapi amani, mtoto ni vituko. Haleluya!
Amen.
Ulichopewa na Mungu hutunzwa na Mungu. Simpigie Yesu makofi.
Amen.
Nasema ulichopewa na Mungu hutunzwa na Mungu. Wacha cha shetani atunze mwenyewe, lakini ukichukua cha Mungu peleke kwa shetani utajuta. Amen.
Amen.
Sasa ikawashinda, mtoto si mtoto, akaenda akarejesha aombewe. Jamani, mchungaji, ombea mtoto wangu, sijui na nini kinachoendelea, mtoto ashikiki, mtoto tabia hazieleweki, tafadhali omba. Hata alisahau alichokifanya na alichoahidi. Lakini siku moja mchungaji alipokuwa anaomba, anamwombea mtoto huyu, ndio Roho wa Mungu akamwelezea amuulize huyu mama, je, alitimiza kile alichoahidi Mungu alipokuwa anaomba huyu mtoto? Ndio mama anashtuka. Haleluya.
Amen.
Je, ulitimiza ulichoahidi Mungu? Mtoto huyu ulimpatia Mungu au ulimpatia shetani? Ndio akaanza ni sababu, sijui kilikuwa hivi kama vile. Mtumishi wa Mungu akasema ni toba hapa na utoe sadaka kwa ajili ya mtoto huyu. Hakuna shetani hapa, si pepo anamtesa huyu mtoto, ni wewe mwenyewe umemroga. Kuna kitu uliahidi Mungu na hukutenda. Mama siku hiyo aliamua kutafuta sadaka, na maisha nayo ni ya chini, lakini akaamua kuchukua mbuzi kuleta madhabahuni ili mtoto aombewe na Bwana amrehemu. Mama katubu, kaungama, na sadaka ikasimama mbele za Mungu kwa ajili ya mtoto, na mtoto akaombewa. Hawakujua tabia mbaya zilipotelea wapi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Simpigie Yesu makofi. Mambo ya ajabu iliondoka, mambo ya kuiba pesa iliondoka, tabia ambazo hazieleweki ziliondoka, kwa sababu kuna kitu kimetendeka. Toba imepita, sadaka imesimama kuomba rehema kwa ajili ya mtoto huyu. Mtoto akarehemiwa, Mungu akamrehemu na akambadilisha. Ulichokiomba kutoka kwa Mungu hudumishwa na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiwahi kuahidi Mungu jambo au kitu ukakosa kutimiza. Ni kujiroga mwanangu, umejiroga. Haleluya.
Amen.
Kuna ndugu pia akawa hana kazi, amesoma vizuri lakini hana kazi, amepiga lami sawa sawa mpaka kiatu kimeisha. Mahali popote aendapo hakuna kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mambo imeharibika, maisha imesorota, lakini akaja akamwambia, akamwahidi Mungu kitu. Akaenda mbele za mchungaji, akamwambia mchungaji, Mungu akinipa kazi, mshahara wangu wa kwanza nitanunua viti kanisani. Haleluya.
Amen.
Na nitakuwa mwaminifu kwa fungu la kumi. Yaani ukiwa na shida wazungumza mambo mazito ambayo sana sana huyatimizi. Haleluya.
Amen.
Akazungumza akasema, kweli Mungu akinikumbuka anipatie kazi nami nitakuwa mwaminifu. Amen.
Amen.
Mchungaji akamwambia Mungu, mbingu imesikia. Haleluya.
Amen.
Mbingu imesikia. Tena akamwambia, si wewe mwenyewe ndio umesema? Je, basi mbingu imesikia. Na akamuombea. Na nakuambia wiki hiyo kuna maka alikuwa anazunguka hapati kazi, akaingia mahali kwa kampuni fulani, akawakilisha makaratasi yake. Walipoyaona wakasema, tulikuwa tunatafuta mtu kama wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ah, jamani, huku kuzunguka kote nilikuwa sionekani, leo ndio naonekana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukishaahidi mbingu kitu, mbingu huanza kazi wakati ule ule. Wakasema tumekuwa tukitafuta mtu kama wewe. Mshahara nao 40,000 na Kenya na miaka hiyo ambayo imepita. Haleluya.
Amen.
Hata leo 40,000 si pesa kidogo, lakini sasa miaka karibu 10 ambazo zimepita, 40,000 zilikuwa pesa nyingi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akaja akashuhudia akiwa amefurahi, Bwana ametenda. Watu wakashangilia kanisani. Amen.
Amen.
Ikabaki Mungu anamwangalia atatimiza yale ambayo ameahidi au hatatimiza. Akafanya kazi, mwezi ukaisha, akapata mshahara wa kwanza. Haleluya.
Amen.
Hata wiki hiyo hakuja kanisani, ila ambaye alipata mshahara wa kwanza wiki hiyo kwanza hakuja kanisani. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo vitu vitanunuliwa. Hata kilichovunjika peke yake hakikununuliwa. Fungu la kumi pia halikutolewa. Mwezi ukaisha, mwezi wa pili ukaanza. Haleluya.
Amen.
Ukaenda mpaka ukaisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ikawa anapopokea mshahara hiyo wiki haji. Kwa hivyo mwezi wa pili pia hakutimiza. Mchungaji akamuuliza vipi? Haleluya. Akasema kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika, usijali mtumishi wa Mungu, nitafanya. Mwezi wa pili ukaisha, watatu ukashika. Haleluya.
Amen.
Ukaanza ukaisha, hakufanya. Akaanza mwezi wa 4, sasa amezoea. Amen.
Amen.
Ulipofika katikati, siku moja akienda kazini, anakuta barua kwa meza yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Barua inasemaje? Tunasikitika, hatuhitaji huduma zako tena. Makosa hakuna. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akajaribu kuuliza pale wakubwa kwa nini, anaambiwa hata sisi hatujui. Barua imetoka ofisi kuu, makosa uliyofanya hatujui. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kazi imeisha. Akatoka pale mpaka kwa mchungaji. Sasa maneno yameshinda, atazungumza vipi? Akamuuliza ni nini? Mchungaji, hata sijui niseme nini, hata si, yani nimefika tu hivi nikapata barua inayonisimamisha kazi kwamba huduma zangu hazihitajiki tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tafadhali niombee shetani ambaye amesimama mbele aondoke. Mchungaji akamwambia hakuna shetani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni wewe umejiroga mwenyewe.
Uliahidi kitu ambacho hukufanya, ni Mungu amekufuta kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niombee tu hivyo hivyo, mtu wa Mungu. Akamwambia hiyo utajiombea mwenyewe, kwa sababu ni Mungu sasa niombe vipi? Nisaidie, nipatie ufunuo, nitaomba vipi? Kwa sababu uliahidi hukufanya na umejiroga mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiwahi kuahidi kitu ambacho hutakifanya. Heri unyamaze tu, na inakuwa moyoni mwako kwamba hili jambo Mungu akinijalia nitalifanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ukiahidi hakikisha umetenda, kwa sababu Mungu hafurahii wajinga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dawa ya uchawi ambao mwenyewe umejiroga au watu wamekuroga ni kuwa mwaminifu kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Na kwa wakweli kwa Mungu. Being faithful and trustworthy to God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndiyo dawa ya kujiroga. Yaani badilisha uwe mwaminifu na uwe mkweli kwa Mungu. Na ukiwa mwaminifu na ukweli kwa Mungu, yeye ndiye aliye na uwezo kubadilisha. Katika Malaki sura ile ya 3 anasema, na kwa ajili yenu mimi nitamkemea mharibifu. Mungu anajua kukemea mharibifu. Haleluya.
Amen.
Ni yeye aweze kubadilisha mambo ukiwa mwaminifu na mkweli kwake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tii kweli. Kutotii kweli ni kujiroga. Haleluya.
Amen.
Nasema tii kweli. Obey the truth. Chochote unachojua kwamba ni kweli, kila ambacho neno nasema kwamba ni kweli au unastahili kufanya, tii ufanye. Unapoenda kinyume na ukweli, wajiroga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tithing is the truth. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumtolea Bwana zaka ni ukweli. Tii tu, tenda tu, mambo yatakwendea salama. Mungu haangalii wingi, anaangalia uaminifu. Usiwe na kidogo ukasema hata hiki nikitoa natolea nini, hichi kidogo ni cha nini? Mungu haangalii wingi, anaangalia uaminifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tu mwaminifu kwa kile kidogo. Kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na moyo wote na moyo safi bila kusukumwa ni kweli. Na angalia mtu huyo anayemtumikia kwa moyo, anayemtumikia Mungu kwa moyo wake wote, angalia mwisho wake. Mwisho wa mtu huyo ni mzuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kufanya kazi ya Mungu kusukuma hakuna baraka, lakini nataka ufanye kwa kujitoa, ufanye kwa moyo wako wote, umpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na akili zako zote. Haleluya.
Amen.
Kuna wanawake ambao wameweka alama katika Biblia, na mmoja wao ni Mary Magdalene na wenzake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mambo mengi waliokuwa wanafanya hawakuwa wanaambiwa wafanye. Tunajua kweli lakini hatutendi kweli. Tunangojea tuambiwe. Cha kuambiwa kina baraka, lakini unachofanya kwa sababu umesikia msukumo, hicho ndio kina baraka. Hakuna aliambia Mary Magdalene na wenzake waende wapake mwili wa Yesu, wapake mwili wa Yesu mafuta siku ya tatu. Walisikia msukumo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakagharamika wao wenyewe, wakatafuta marehama, mafuta mazuri kwenda kupaka mwili wa Yesu.
Mafuta. Hawakuuliza mitume, hawakuuliza mtu yote, walijisikia na walienda, wakapata mwili hauko, Yesu amefufuka. Wengine wakarudi nyumbani, lakini mmoja akasema siendi, kwa sababu alikuwa anapenda sana, naye ni Mary Magdalene. Kule kubaki kwake kulisababisha akawa wa kwanza kumwona Yesu ambaye amefufuka. Hakika unapofanya kitu na moyo utamwona Yesu. Nasema unapofanya kitu kwa kujitoa utamwona Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusingoje tuambiwe mambo mengi. Paulo na Yeremia anasema na sheria ya Mungu itaandikwa katika mioyo zetu. Sahi sheria ya Mungu imeandikwa katika moyo wako. Si lazima uambiwe fanya hivi. Unajua iliyo ya kweli, unajua iliyo the correct thing. Fanyia Bwana kazi kwa kujitoa. Na hata kama nini ilikuwa imetendeka, hata kama mtu alikuwa amekoroga, yenyewe itavunjika. Bwana mwenyewe atakemea. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuishi maisha ya kutoomba ni kujiroga, au prayerlessness is bewitchment. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema kuishi maisha ya kutoomba, yani wewe na kuomba hamshikani, huko ni kujiroga. Haleluya.
Amen.
Ukiambiwa kuja ushirika wa maombi, wajiroga mwanangu, wajiroga. Amen.
Amen.
Kwa sababu hivi ni vita, na usipopiga utapigwa. Haleluya.
Amen.
Omba mchana, omba usiku. Kama kuna kitu maombi, yani Biblia imetuambia tusifanye kwa kiasi maombi. Wathesalonike, First Thessalonians chapter 5 verse 18 nasema ombeni bila kukoma. Kwa hivyo wewe usipoomba wajimaliza. Ndiposa wanasema kujeni asubuhi tuombe. Amen.
Amen.
Nyumbani omba, katikati ya wiki kuja tuombe, kwa sababu kutoomba ni kujiroga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kuchelewa kanisani pia ni kujiroga. Amen.
Amen.
Nasema ni kufanya nini? Kujiroga. Kama Safira angechelewa, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama angekuja na mumewe, Safira angepona. Kama angeona mumewe anaanguka, angesema tulikata kipande tukaweka kando. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini yeye kuchelewa kwake kuja ibada kulifanya na yeye akafa, kwa sababu hakumuona mumewe akifa, akajua pengine ameenda msalani. Kumbe ameshazikwa tayari, ibada ya wafu imetendeka. Jamani, tuje asubuhi, tuje kwa wakati tulioweka, kwa sababu kuchelewa kwa ibada ni kujiroga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kutokuwa kwa nia moja na wenzako pia ni kujiroga. Yaani tunakaa tunapanga mambo na tunazungumza kwa umoja na sote tunakubalika, tunakubaliana, tunasema amen, tutafanya. Kumbe wewe hauko na nia moja na wengine. Wajiroga mwanangu, wajiroga. Haleluya.
Amen.
Wewe ndio mchawi wa wenzako. Tunapopatana tufanye kitu, tufanye. Yeyote mahali popote unapokaa na wenzako na mnapatana, kama utakisema mimi mniweke nje na hayo sitayafanya, wewe ni mtakatifu sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usikubali kuingizwa kwa kitu ambacho hautakifanya. Sema mimi hapana. Lakini mkikubaliana, fanya vile ambao mmekubaliana. Kutokuwa na nia moja na wengine Pia ni kujiroga. Haleluya.
Amen.
Na haya mambo yote yanasababisha watu kusorota kimaendeleo. Ulikuwa unaenda, siku hizi huendi. Ulikuwa unapanuka kimaisha, siku hizi hupanuki. Milango ilikuwa inafunguliwa kwako, siku hizi haifunguliwi, kwa sababu kuna vitu unavifanya ambavyo sivyo, wajiroga mwenyewe. Alipouliza nani amewaroga, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu walianza tu kama mzaha, wakaanza kuacha mambo ambayo walikuwa wanafanya vizuri, kumbe ni Wagalatia wanajiroga hivyo. Sasa anapokuja na wapata wako kimwili sawa sawa, anauliza nani amewaroga? Haleluya.
Amen.
Najua nyinyi hamjarogwa nyinyi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini usijiroge sasa. Nataka siku ya leo tuingie katika maombi. Lolote ambalo umejiroga mwenyewe au mtu amekuroga, lazima lavunjika leo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima ifanye nini? Lavunjika leo. Iwe ni wewe mwenyewe umefanya, iwe ni mtu amefanya, leo hii inavunjika katika jina la Yesu.
Amen.
Simama tu kwa miguu yako. Haleluya. Lazima leo ivunjike. Lazima kazi ya Mungu isonge mbele. Lazima maisha yako yainuliwe. Lazima yabadilike. Uanze kwenda kwa njia nyingine, kwa njia nyingine ya juu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Na Bwana anaenda kutenda jambo ambalo si la kawaida juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Asante.